Lakini hasira ambayo naiongelea hapa ipo ya aina mbili. Hasira ya kwanza ambayo ni ya Mungu, hiyo hasira huchukia uovu. Kwa hiyo kama mwanadamu una hasira na hiyo hasira yako inachukia mabaya, hiyo hasira imetoka kwa Mungu. Pia hasira ya shetani ni ile ambayo inachukia mema. Kwa kama mwanadamu ana hasira kwa sababu ya kuchukia mema yanayofanyika, jua kabisa huyo ana hasira ya shetani. Na lengo la kuleta hili somo, tunataka tukaziondoe hasira ndani ya watu. Tunaondoa hasira gani? Tunaondoa hasira ambayo imetoka kwa shetani na ikaingia ndani ya watu. Kwa hiyo shetani haonekani kwa macho, anatumia watu ili kudhoofisha vile vitu vizuri. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuweka hasira ndani yako uanze kuchukia mema, maana yake utimize ile kusudi ya shetani. Na Mungu anaweka hasira ndani yako ili uchukie mabaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na hasira sio dhambi, lakini inategemeana una hasira ya upande gani. Je, una hasira ya Mungu ambayo inachukia mabaya au una hasira ya shetani ambayo inachukia mema? Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema yeyote amchukiaye ndugu yake anafanyika kuwa muuaji. Maana yake ukimwonea ndugu yako hasira aliyeumbwa na Mungu, umeingia kwenye tabia ya shetani, kwa sababu shetani anawaonea wanadamu hasira, lakini Mungu anawaonea wanadamu mema. Ndio maana anasema sitaki hata mtu mmoja aangamie, bali watu wote waifikirie toba. Kwa hiyo wazo la Mungu na mpango wa Mungu na hasira ya Mungu ni juu ya kile kibaya, lakini sio kile chema. Mbinguni Mungu anawaza kila mwanadamu amwendee yeye, maana yake aokolewe. Mungu anawaza kahaba aokoke. Mungu anawaza mlevi aokoke. Lakini shetani kila mwanadamu anamwazia kuingia pabaya, maana yake jehanamu. Hizi zote ni hasira. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza, mtu aliyepapata nisomee hadi mstari wa 12.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12. Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema,
akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema,
nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
nimepata mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili.
Akamzaa tena Abili.
Abili alikuwa mchunga kondoo
Abili alikuwa mchunga kondoo,
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kaini alikuwa ni mkulima.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Sehemu zilizonona za wanyama, ha?
Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake,
Bwana akambariki Abili pamoja na zile sadaka alizotoa.
bali Kaini hakumtakabali
Kaini hakumbariki wala sadaka haikupokelewa.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana,
Angalia hapo sasa, Kaini akapata hasira.
uso wake ukakunjamana.
Umeona hasira ya shetani, uso ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamuuliza Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una hasira? Abili hajamkosea chochote, lakini ana hasira, na ana hasira kwa sababu ametenda mema. Uanze kuona namna shetani anavyoweza kuingia ndani ya mtu kupata hasira kwa yale mema yanayofanya. Akapata hasira, na ile hasira ikampa mawazo mabaya kwamba sasa huyu ameshabarikiwa, fanya mpango wa kumua. Akaanza kuandaa mazingira ya kumua mwenzake, akampeleka kwenye pori, kwenye uwanda, akamwinukia ndugu yake akamuua. Uanze kuona hasira namna inavyotenda kazi, hasira ya shetani. Alivyomuua, Mungu akajitokeza akamuuliza, uko wapi ndugu yako? Bila kujua kwamba Mungu anajua. Akasema mimi sijui, kwa sababu mimi sio bodyguard wake, sijajua alikoenda. Angalia majibu ya mtu mwenye hasira namna anavyokuwa mabaya. Mungu akasema sawa, unasema hujui, lakini damu ya ndugu yako Inanililia. Sasa kuanzia leo, kwa sababu hasira yako imenipinga na mimi Mungu nitakuondoa kwenye ile eneo ambalo limejaa rutuba. Utakuwa ni mtu mwenye kutangatanga, nitakulaani, hautakuwa na makao maalum. Maandiko yanasema Mungu alimwekea alama Kaini. Kila alikoenda watu walikuwa wanajua Kaini amelaaniwa. Bwana asifiwe sana. Uanze kuona hasira ya shetani namna inavyoharibu wanadamu. Ukiwa na hasira huwezi kumheshimu hata Mungu. Hasira ukiwa nayo hata kiongozi anayekuongoza hautamheshimu. Kaini hasira ilipoingia hakumheshimu hata Mungu. Alimjibu majibu ya ajabu. Hata mimi siwezi kujibu majibu kama haya kwa Mungu. Kusema mimi sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, mimi siwezi. Lakini ona shetani namna anavyopenyeza hasira ndani ya wanadamu ili wawe kinyume na Mungu. Maana huwa against kabisa na Mungu aliye naye. Na ndio mipango ambayo shetani anaifanya ndani ya watu, wawe kinyume kabisa na Mungu, wapate hasira, wasipendane wao kwa wao. Hasira ilimfanya Kaini amchukie Habili. Hasira ikimwaga ndani ya kanisa, watu wanakuwa wapendani. Shetani anaweza akaweka hasira ndani yako, ukaanza kuona wivu mwenzako anavyoenda vizuri. Bwana sio sana. Hasira ni roho ya kipepo. Hasira ni roho ya kuzimu, sio roho ya Mungu. Kwa hiyo adui anaweza akaweka hasira ndani ya mtu ili watu wasiwe na kuelewana. Hawa watu walikuwa kitu kimoja, lengo lao waujenge ufalme wa mbinguni, lakini adui akachomeka hasira, kila kitu kikamalizika. Ile nguvu ya Mungu ikatoweka katikati yao, lakini walikuwa ni watu ambao wameambatana. Kwa hiyo adui anajua ili niweze kusambaratisha watu wa Mungu, ngoja niweke hasira ndani yao. Maana yake hata kile kitu chema unakiona ni kibaya. Habili hana kosa lolote, wala hajamfanyia mabaya ndugu yake. Kitendo cha kutenda mema, hasira ya shetani ikainuka pale. Bwana asifiwe sana. Anza kuona matokeo ya hasira yalivyokuwa mabaya. Mungu akaanza kumwonya mapema. Anakuambia, mbona kama hajamuua ndugu yake, mbona umekasirika? Je, ukitenda mema hautapata kibali? Ilibidi arudi sasa mbele za Bwana. Aseme ni kweli Bwana, mimi nimekasirika, lakini kumbe nikitenda mema hasira haitakuja kwangu. Angerudi kuja kumtolea Mungu dhabihu ile ya kutoka ndani ya moyo, alafu aone kama Mungu hatambariki. Kwa hiyo hasira huwa inaondoa mema, inaondoa kibali ndani ya mtu. Hata kama ulikusudiwa Mungu akubariki, Mungu akuinue kwenye maisha yako, ukiruhusu hasira hautaweza kuinuliwa. Kibali kiliondolewa kwa Kaini kwa sababu ya hasira ambayo alikuwa nayo. Mungu anasema kwani ukitenda mema hautapata kibali? Ni kweli wengi tunaomba tuwe na vibali, tukubalike na Bwana. Mwingine anasema nikienda kuomba kazi kule niende nikakubaliki, lakini ndani amebeba hasira. Bwana asifiwe sana. Hasira ni mlango mkubwa sana wa kumuondoa Mungu na kumuingiza shetani. Kaini alipokasirika akafungua mlango. Ule mlango Mungu alikuwa ndani yake, ilibidi atoke. Alafu shetani akaingia ndani yake, akafanya maamuzi ya kuua. Shetani ni muuaji, lakini hawezi kutekeleza yote haya mpaka atumie mtu. Shetani ni kiumbe chenye hasira. Shetani hana upendo na mwanadamu, lakini ili atimize yote haya kutopendana, anatumia mtu. Mwanze kuchukiana, mwanze kuona kila mtu amwangalie mwenzake vibaya kwa sababu ya hasira. Hasira ikamfanya Kaini aikose mbingu. Ukiwa na hasira mbingu hautaiona. Kwa hiyo lazima ujiangalie, hii hasira nilionayo ni hasira namna gani? Hasira ya shetani haitaki kuonywa. Hasira ya shetani haitaki kukemewa. Ikiwa Mungu anakuambia hubiri neno, karipia, onya. Kwa hiyo ukiwa na hasira ya shetani, mtu akikuonya umeshakasirika. Ukikemewa umeshakasirika. Hiyo ni hasira ya kipepo. Yaani kama unaambiwa ndugu yangu acha kitu kibaya, fanya kitu kizuri, na unakasirika, jua kabisa mimi ninasali, lakini nasali na shetani yuko ndani yangu.
Ukilala jua kabisa nalala na shetani yuko ndani yangu, na maisha yako yanaongozwa na huyo shetani. Lakini mwenye hasira ya Mungu ambaye anachukia mabaya, ukimwonya kwenye kitu kibaya, kwa sababu ile hasira inachukia mabaya, kwa hiyo ukimwambia kwenye mambo mabaya anafurahia, anasema nashukuru Baba. Kaini kwa sababu hasira yake ilikuwa ni ya shetani, hakukubali kuonywa, kukaripiwa, kukemewa. Alimwona Mungu ni mbaya. Kuna wakati unaweza ukaonekana ni mbaya kwa kumwonya mtu akae kwenye njia nzuri, ukaonekana ni mbaya. Kwa nini unaonekana ni mbaya? Kwa sababu huyo uliyemuonya kwenye jambo nzuri, jambo jema, na akakasirika, ndani yake kuna hasira ya kipepo. Hasira ni mlango mkubwa ambao mapepo yanatumia kuingia ndani ya mtu. Hasira ni mlango mkubwa ambao shetani anautumia kuleta magonjwa. Maana yake ukilaniwa na Mungu, ukitengwa na Mungu, kitakachofuata hapo ni mateso. Na adui anajua ili watu waendelee kuumwa, waendelee kuteseka ndani ya makanisa, ngoja niruhusu mlango wa hasira uingie ndani yao. Tuendelee kuomba. Hasira inazaa uchungu. Hasira inazaa wivu.